Za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa.
Sasa mzee wangu, kama nilivyokuambia, nipo hapa kwa ajili ya kutoa ripoti ya kijana mmoja ambaye tulikuja hapa na tulihitaji kufanya naye kazi, lakini mwisho wa siku ameingia mitini, na nimejaribu kufuatilia, kwa kweli bado nimehisi kuna uzito, na ndio maana nimechukua jitihada ya kuja hapa kutoa ripoti kama sheha, kwa sababu najua wewe utakuwa unamjua na yule ni kijana wa mtaani kwako.
Na na anaitwa nani?
Kijana anaitwa Muddy Sule.
Ana manywele hivi, mrefu, mwembamba kidogo.
Haswa. Ndio. Ndio huyo.
Sasa huyu kijana nitamfuatilia mimi, hili swala lako litatazuka.
Ndio. Sawa, nitashukuru sana mzee wangu, lakini naomba mlifanyie kazi sana, kwa sababu nimetumia pesa nyingi sana na nimepoteza muda.
Ndio.
Na ukiacha kutumia pesa tu, zile pesa zinahitajika zifike sehemu husika, kwa sababu maana sisi kuja hapa mtaani na kutaka kuchimba visima kwa ajili ya kuwasaidia hao hao wanakijiji wa kwenye mtaa wako.
Sasa ni kweli.
Lakini mwisho wa siku kijana yule ambaye tuliomwamini leo hii ametuingiza chaka. Kwa hiyo na mimi sitokuwa tayari kabisa kuona pesa yangu nilotumia inapotea bila kutimiza lile ambalo nilolikusudia. Kwa hiyo nawaomba sana, naomba mfuatilie na niweze kupata haki yangu, la sivyo msipoweza kufuatilia basi nitachukua hatua mimi.
Na jambo ninalochokuomba, tafadhali tafadhali usijechukua hatua mikononi mwako. Hilo jambo lishafika kwenye serikali, mimi nitalichukulia hatua.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Na jambo jingine, vijana, kama mkitafuta kazi hivi au mkitafuta wateja, fikeni mnamohusika kwanza.
Kabla ya yote hayo, nilimkabidhi kazi kijana wangu na alijaribu kufanya uchunguzi, na kwa maelezo aliweza kupatiwa, ndiyo maana aliweza kumwamini yule Muddy Sule na kuweza kumkabidhi ile kazi, lakini kumbe nadhani haikuwa vile ambavyo yeye alivyoaminishwa.
Alivyotegemea. Basi hilo swala tutalishughulikia.
Salamu alaikum bwana shehe.
Wa alaikum salaam, vipi hali?
Safi.
Ni zaidi.
Nzuri tu.
Sasa jana unajichekesha chekesha, lakini mna matatizo. Wewe na Muddy Sule mna matatizo. Kesi ya kwanza imekuja kuhusu kuchimba visima. Mnasema mna uwezo wa kuchimba kisima na sio kweli.
Hii
Yeah, soma tu. Na la pili, alikuja msichana mmoja kwangu mimi ofisini kule. Kaja eleza mmemnyang'anya, mna uwezo wa kumsafirisha kwenda Dubai. Na pia hamkulifanya ile swala. Na kutambueni sana.
hapana, mimi mzee, kwa sababu huyo Muddy Sule yenyewe unamzungumzia yuko fi sabilillah, yuko jitimai.
Yeah. Muddy Sule yuko Jitimai.
Aha.
Muddy Sule.
Hapa tena mimi sasa ndo nimepata kazi sasa hivi. Kazini mimi sina matatizo ya kumwibia mtu mzee, haki ya Mungu tena.
Marcus Kidoti.
So kidoti yuko huku Dunga.
Wapi? Hey, bwana Dunga kuna Marcus Dunga. Simnaze oh, nini mambo yenu unaanza kubabaika mwenyewe. Dunga.
So Dunga Dunga.
Dunga Dunga wapi sasa?
Yaani huwezi kufika Dunga, ni huku kufuoni huku mitaa huku.
Ah. Bwana hapa unajua uko kwenye serikali, usinitanie. Na mkaendeleza hii tabia yenu hii, nitakuja kuchukulia na hatua mbaya sana. Mtapotea kabisa hapa mtaani. Mimi kwenye mtaa wangu sitaki watu wakorofi. Kumbuka siku moja niliweka kikao, ngalizungumza hili swala la kwenye mtaa wangu, watu wenye matatizo tatizo, sijui wanaovuta vuta bangi, sijui wanafanya fanya nini, silitaki katika mtaa wangu. Nitakuja kufungeni bure, mje niona mimi baya, kumbe niko nafanya kazi ya serikali.
Basi sawa mzee.
Haya, sasa
Ndio basi bwana shehe.
mwenzio kamweleze uzuri Muddy Sule, mkamweleze uzuri sana sana, na vijana wengine waambie ile taarifa.
Sawa.
Asante.
Haya.
Majida unyonge, mnanyang'anya watu wa watu tu. Unyonge unyonge umetoka mara wachimba visima, mara twendea Dubai. Tabia hii mbaya sana, siipendi kabisa mtaani.
Naomba mzigo. Password 501.
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa dhiki na njaa.
Mishe za kitaa, za kitaa,
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa dhiki na njaa.
mishe za kitaa, za kitaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, mishe za kitaa, yani na sanaa. Vijana tumechila, tuna kazi, tuna njaa, hatujui kesho.
501.
Unasema?
501.
Ah. Wewe babu unaingiaje hivyo unanishtua? Alafu sikiliza baba. Baba Shea anazingua.
Kazingua nini tena?
Kwa hiyo kisanga Shea kashaanza kulitibua tayari, huenda mipango yote kaenda kuharibika.
Kazingua nini tena?
Nimekutana naye mzee kama yule kanitolea maneno, wewe mimi nitaambia kamati ya kijiji, wewe na ule mwenzio Manywele, sijui mnafanya nini, mnataka kukaba watu, mnaiba mara sijui kwenye kisima, ishu zote anazifahamu baba.
Mpaka ile ya yule dada kwenda Omani?
Wote yani mpaka ule mdada sijui zile ishu za kisima, na huenda akajua kila kitu afu tukaja tukakamatwa mzee. Kuna nini? Kuna Baby Johnson. Tutakuja kuishia pabaya. Kaa kwanza mwanangu hapo tupange mwanangu. Mimi sielewi, tuhame tuze tudao.
Ah. Wababu wewe.
Kwanza humu vipi tena na wewe unatoka shule unafanya nini?
Baba. Katoka toka kwenye mishemishe zangu. He. Si nikapita pita hapo mitaa kati hapo. Katuka mshikaji mmoja kavaa fulana hivi yani. Fulana fulani hivi. Yani sio fulana, kavaa black yani juu, chini white. Yani mshikaji mmoja yuko smart hivi yani. Yani kama sijui ni Marekani yule, sijui ni hapa hapa. Sasa kuna mshikaji mmoja hivi adui adui yani, kuna mshikaji mmoja ile kama jitu la msitu. Limevaa maeredi tele, maangasha maangasha nini, madevu nini. Ushanifahamu vizuri. Sasa ikawa napeana mzigo. Lakini kwa peana mzigo, wakati nimechill nimesikia ametaja namba password. Sijui 501. Sio mimi kichwa changu mastermind mwanangu. Nikapiga mahesabu nikajua huo mzigo kuna mtu anapelekewa. Na hizi ni namba. Na humu kutakuwa kuna hela au kuna madini. Ngoja kwanza, ngoja. Mbona tamaa wewe? Yaani mimi na Karimu tunapishana hapo tu kwenye tamaa. Ah.
Subiri. Kwa namba password sijui nini.
Nikamtajia. Baada ya kumtajia sasa, mshikaji ningeenda kumwitia. Nikapiga mchobunge, nikaenda mbele, nikafuatilia, nikamtokezea mbele. Nikamtokezea mbele tap. Nikamjaza kwanza. Nikamtisha akajaa. Nikamjaza kwenye mfumo ukanyooka. Nikamtajia password 501. Anaanza kuchachawa, eh? Vipi jitu la msitu limeanza kuchachawa? Hajakaa vizuri. Nikamtaja password kanipa mkoba huu hapa.
Sasa sikia. Huenda sasa hivi mwanangu ashashtukizia kama wewe sie. Na sasa hivi mara huenda tunafanya nini? Tunatafuta Sepe hapa mama, tuko fungue. Hizi hela.
Oh, geto eh?
Nipe basi.
Ah, hebu acha tamaa, acha tamaa, acha tamaa. Twende.
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa dhiki na njaa.
Mishe za kitaa, za kitaa, yani mishe za kitaa, za kitaa.
Password.
501.
Naamini mzigo umekukuta.
Hapana, sijapokea mzigo.
What?
Yeah. Na kama ningekuwa nimepata basi ningekujulisha.
Unataka kuleta utani kwenye kazi yangu?
Kivipi?
501. Uko wapi? Nakuja sasa hivi.
Naomba kazi anze mara moja na apatikane kwa haraka sana.
Mzigo umempa?
Hapana, sijampa.
Nilikwambia mzigo hajanipa mimi. Muulize mwenyewe mzigo apeleka wapi.
Nani umempa mzigo?
Mimi kuna mshikaji amekuja amevaa ngei nyeusi na t-shirt nyeusi, kanitajia password, mimi mzigo nimempa.
Una akili wewe?
Ya, akili.
Vipi amekuja mtu umempa mzigo rahisi kiasi hicho?
Sasa sikatutajia password yetu, kwani password si ndio ile ile au? 501 ndio password yetu.
Kuna mtu anatuchezea mchezo. Sasa basi, kuanzia sasa maisha yetu yapo hatarini. Tunapaswa kupita chocho hadi chocho, mtaa hadi mtaa, mpaka apatikane huyo mtu. Na wewe ndio utatuongoza. Naomba utanyuke.
Bwana askari, kama nilivyokuambia kuhusu mtaa wetu, mna vijana matatizo sana. Haswa yuko kijana mmoja huyu anaitwa Muddy Sule, mwembamba hivi mrefu refu, ana kama nywele manywele. Yule kijana yule, kwa kusema kishatosha katika mtaa huu. Sasa nataka hawa vijana umchukule hatua kubwa sana. Mwafuatilie fuatilia nyendo zao, mwachukulie hatua.
Sawa. Mimi labda kwanza nikutoe hofu Mheshimiwa Sheha.
Ndio.
Lakini jambo la pili ninalotaka kukwambia ni kwamba sisi ripoti jeshi la polisi tunayo kuhusu hichi kikundi.
Okay.
Na ukizingatia ni kwamba hili jambo sisi tushalifanyia kazi si mara moja, mbili wala tatu.
Na hivi ninavyokuambia ni kwamba kuna yule kijana ambaye wewe ulionitajia, Mudi Sule.
Mudi Sule.
Yes.
Yes.
Sawa, eh? Na timu yake na kikundi chake na yule jamaa Matimba yule madevu madevu yule.
Sasa.
Sawa? Wale ni watu ambao wanalalamikiwa sana.
Ndio.
Sio ndani ya kaskazini wala kusini wala mjini magharibi. Huko kote wamekuwa matapeli wakubwa.
Sawa.
Sasa mimi ninachokuahidi ni kitu kimoja.
Ndio.
Hili jambo sisi tunalichukua kwa mara nyingine, tutalifanyia kazi au tunaendelea kulifanyia kazi. Lakini shida iko sehemu moja tu, Mheshimiwa Sheha, basi.
Ipi ndugu askari?
Shida iliyokuwepo ni kwamba tunajitahidi kama jeshi la polisi kukamata wahalifu mbalimbali. Lakini tatizo lipo kwa jamii yetu, kwa wananchi wetu, kuleta mashirikiano ya ushahidi ndani ya kituo mpaka mbele ya mahakama. Hilo ndo tatizo.
Hilo ni kweli. Hilo nalitambua.
Ha?
Tatizo la kutoa ushahidi kwa wananchi gumu. Gumu sana. Sasa ilifanywa dawa gani?
Ninachokupa ahadi ni kwamba wacha mimi nitoke nikatengeneze mipango kazi, tuhakikishe hichi kikundi tunakimaliza kabisa kabisa.
Kitoweke kabisa. Sawa sawa.
Yaani mimi nakupromise.
Sawa sawa.
Tunamjua kabisa Mudi Sule shughuli zake. Sawa, eh? Tunajua na hayo anayoyafanya. Sawa? Kwamba naibia tu wananchi kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo kimsingi nikwambie Mheshimiwa Sheha, hili limefika na tutaendelea kufanyia kazi.
Sawa. Sawa sawa.
Sawa.
Tuko pamoja.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Sheha.
Asante.
Asante.
Okay, Mudi Sule matata. Matata sana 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 katika mtaa wetu.
Mheshimiwa Sheha, kwenye dola, huu mkono wa dola popote unafika na popote unavunja. Sawa? Huo ukaidi wake, ubishi wake, sijui nini yake, sawa? Huyo kwetu amefika na wala hatachukua muda, tunapeleka mahakamani.
Sawa sawa.
Wala usijali.
Sawa sawa.
Asante.
Sawa. Asante sana.
Basi usijali mzee.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante bwana askari.
Wacha mimi niende sasa.
Wewe nenda salama na amani. Kazi njema bwana.
Haya, asante sana. Asante.
Tuko pamoja bwana.
Shukrani sana.
Asante.
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa dhiki na njaa.
Mishe za kitaa, za kitaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, mishe za kitaa, yani na sanaa. Vijana tumechila, tuna kazi, tuna njaa, hatujui kesho, bora twende depo, kiunoni beto, daraja bovu leo, magogoni kesho. Mishe za kitaa, za kitaa, tumechili, tuna kazi, tuna njaa. Mishe za kitaa, tumechila, tuna kazi, tuna njaa, yani mishe za kitaa, za kitaa.
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa dhiki na